Umefanya vizuri kaka, umefanya vizuri dada, kufuatilia tena vipindi vinavyopita kwenye channel hii Uzima Katika Neno, na ujumbe tuliokuwa tukiutafakari wakati uliopita. Nilitoa wito kwamba usikose kuwa karibu ili kufuatilia jumbe zifuatazo, kwa sababu zitakuwa na makusudi ya kukuinua na kufanya uweze kupokea baraka kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo nakushukuru sana, Bwana akubariki. Na ujumbe tu wa leo tunautoa katika Waebrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza, na utakuwa ni imani ni nini? Basi tusome maneno hayo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Naomba niombe kwa ajili ya ujumbe. Baba, bariki kila mmoja ambaye anafuatilia ujumbe huu na maisha yake yasiwe kama yalivyokuwa katika jina la Yesu. Tulipokuwa tunatafakari ujumbe uliopita, imani siri ya kupokea kutoka kwa Mungu, tulimalizia tukiona kwamba imani ni kitu cha msingi sana, ni kitu muhimu katika maisha ya Wakristo na tena katika maisha ya mtu awaye yote. Na katika Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 6 tuliona Mungu akisema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Na tena katika maandiko mengine anazungumza ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Basi nizungumze kidogo roho ya Mungu kutokuwa na furaha. Na mfano wa mzazi ambaye ana watoto, ana mabinti vijana na mabinti, atawaagiza, atawapa maagizo kwamba kijana yeyote katika nyumba yangu asizidishe saa 1 kabla hajaingia ndani ya nyumba, na binti yeyote saa 12 anatakiwa awe ameingia katika nyumba. Na watoto hawa watahuzunisha sana mzazi endapo hawatakuwa tayari kutii maagizo yale, ikiwa watakuwa wanaingia saa 3, saa 4, moyo wa mzazi ule unaweza ukaugua sana. Naomba kaka, dada ambaye unanisikiliza uweze kujiweka kwenye nafasi ya mzazi yule. Ni sawasawa na jinsi ambavyo Mungu anatuona sisi tunapokuwa hatuna imani, tunafanya roho yake kutokuwa na furaha, tunapokuwa tuna sita sita, tunapokuwa hatuna imani. Basi ndio maana ujumbe huu ni wa msingi sana, na nakuomba sana ufuatilie kwa makini. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tutajifunza ujumbe huu tukiangalia mifano ambayo Mungu ametoa, inaweza kutusaidia, japokuwa ametoa mifano mingi katika kitabu cha Ibrania sura 11, lakini tutachukua mifano miwili tu ambayo itatusaidia. Mfano mmoja ni mfano wa Ibrahim tunaoona katika Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 8, na tena tutasoma na Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ambapo tunaona wito wa Mungu kwa Ibrahimu. Mungu alimwendea Ibrahimu na kumwambia atoke kwenye nchi yake, atoke kwenye jamaa zake, atoke katika nyumba ya baba yake na kwenda kwenye nchi atakayomwonyesha, na atambariki, atalikuza jina lake, naye atakuwa baraka kwa wengine. Atakayemlaani atalaniwa, na atakayembariki vile vile Mungu atambariki naye. Na haya yalikuwa ni mambo yajayo. Abrahamu au Ibrahimu kuangalia kutoka kwenye nchi aliyokuwepo na kuangalia mahali ambapo atakwenda, nchi ya kigeni, na hayo mambo yote mambo yajayo. Hakuweza kusita, aliona yale mambo yatarajiwayo kwamba ni hakika, ni kweli. Hatimaye akaanza safari, akaenda asijue aendako. Na tumeona kwamba ni bayana vile vile ya mambo yasiyoonekana. Katika mfano wa Nuhu katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 7 na Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13, tunaona vile vile Mungu akitoa agizo kwa Nuhu la kutengeneza safina kipindi alikuwa amechagua kuangamiza ulimwengu kwa gharika, kwa sababu maasi alikuwa amezidi mpaka ilifika kipindi moyo wa Mungu ukajuta, ni kwa nini nimeumba watu hawa. Lakini Nuhu akapata kibali machoni pa Mungu. Kwa hiyo alipomwambia kutengeneza safina, yalikuwa ni mambo yasiyoonekana. Hakuweza kujiuliza hiyo mvua itakayonyesha kweli mpaka iue watu itakuwa ni ya namna gani? Angalie hali ya hewa, anga ilivyo. Hapana, akusita. Mara moja alianza kazi ya kutengeneza safina. Basi kwa misingi, mifano miwili inatufanya tukisoma imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mifano inatufanya tuelewe vizuri maana ya imani. Mungu anapenda watu wake wawe na imani, na neno lake au hii Biblia imejawa na mambo yatarajiwayo, imejawa na mambo yasiyoonekana. Ndiyo maana Mungu anatuhitaji kuwa na imani. Katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29, maandiko yanatuambia kwamba wale ambao ni Wakristo ni uzao wa Ibrahimu. Uzao wa Ibrahimu ni wale walio na imani ya Ibrahimu. Na ili tuweze kuwa na imani ya Ibrahimu ni mpaka tuwe Wakristo. Na kama sisi si Wakristo, itakuwa ni vigumu sana kuwa na imani ya Ibrahimu. Itakuwa ni vigumu sana kulitii neno la Mungu. Neno la Mungu likituambia, likituonya, likituzuia, itakuwa ni shida sana kwetu kutii maagizo ya neno, kuacha linalotuzuia au kufanya lile ambalo linatuagiza. Tutakuwa na kuhojiana na neno, tutakuwa na kusita sita. Na namna hiyo sisi, ikiwa hivyo, sisi si uzao wa Ibrahimu, na maana yake ni kwamba sisi si Wakristo. Kuwa Wakristo maana yake ni kwamba Kristo anamiliki, ni kutawaliwa na Kristo. Kwa watu ambao wanatawaliwa na Kristo, kwao ni rahisi kuongozwa na neno la Mungu, kama ambavyo Yesu Kristo alikuwa mtii kwa neno la Baba, nasi tunakuwa watii kwa neno la Mungu. Kaka yangu, dada yangu ambaye unanisikia leo, ni wakati we mwenyewe wa kujichunguza. Unajijua mwenyewe unavyokuwa tayari kulitii neno la Mungu. Unajijua mwenyewe unavyoshindana na neno la Mungu. Lakini kama mtumishi wa Mungu, naomba nikushauri leo. Chukua uamuzi leo. Mwambie Yesu atawale maisha yako. Usijiongoze, uongozwe na Yesu. Ukiongozwa na Yesu, utakuwa na imani ya Ibrahimu na itakuwa rahisi kulitii neno la Mungu. Naomba nikusaidie kwa maombi. Baba, kaka huyu, dada huyu amechukua uamuzi wa kujiachilia kwako. Tawala roho yake ili apate kuwa wako na kuweza kuwa na uzao wa Ibrahimu, awe na imani ya Ibrahimu, aweze kulitii neno lako katika jina la Yesu. Baba, naombea kila mmoja ambaye amesikia neno hili na mpe neema ya kwenda kufuatilia vipindi vijavyo, kwani vipindi vyenye makusudi ya kumwinua kiroho katika jina la Yesu. Wakati ujao.